Yanga wana kisasi, watu wa Tabora, sherehe inatosha. Ni maneno ya Oscar Oscar, ambapo mchambuzi wa soka hapa Tanzania Oscar Oscar anasema nilikuwa na ombi moja, Yanga wana kisasi, watu wa Tabora, inatosha sasa. Kama kuna watu hawana dogo kwenye mpira wetu ni Yanga. Sherehe za ushindi wa 3-1, ndugu mabibi na mabwana kutoka Tabora, inatosha sasa. Turudi tukaandae timu, tujipange na mechi nyingine zijazo zinazokuja. Yanga hawana dogo, Yanga wana kisasi, watatuumiza. Yaani hizi kelele inatosha, hizi sherehe tulizozifanya inatosha. Tukaandae timu, tujipange na mechi nyingine. Ndugu zangu watu wa Tabora, kama mtanielewa, natanguliza shukrani zangu. Aliweza kuzungumza Oscar Oscar wakati akifanya uchambuzi kutokana na kile ambacho kimeendelea kufanyika baina kunako klabu ya Tabora United, ambapo Tabora United toka walivyoshinda goli 3-1 dhidi ya Yanga, basi wamekuwa ni mwendelezo wa kufanya sherehe nyingi, huku akiwakumbusha kwamba wasije wakajisahau kwa kuwa klabu ya Yanga ni watu ambao hawana dogo, yani wana kisasi na watawaumiza. Hivyo sherehe walizozifanya zinatosha, watoke waende wakaandae timu ili waweze kujiandaa na mechi nyingine ambazo zinakuja. Ambapo katika hizo sherehe ambazo ziliweza kufanyika kutokana na ushindi wa goli 3-1, basi mkuu wa mkoa wa Tabora aliweza kuwapa kitita cha shilingi takriban milioni 20, huku akiwapa ahadi mbili kubwa, ambapo ahadi kubwa ya kwanza ilikuwa ni kama watamaliza kwenye nafasi tatu za juu, basi atawapatia kiasi cha shilingi milioni 200, ambapo huku akidai kwamba kama wataweza kumfunga klabu ya Simba basi atawapatia kiasi cha takriban milioni 50, huku akiwa amewapa pesa hizo taslimu milioni 20. Kwa mujibu wa Oscar Oscar anadai kwamba kwa sherehe walizozifanya za ushindi wa 3-1 dhidi ya Yanga basi zinatosha, watoke waende wakaandae timu kujiandaa na mechi nyingine.